Mheshimiwa Erick Shigongo atafuatiwa na Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe. Mheshimiwa Geoffrey Mwambe ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kunipa nafasi ya kusimama ndani ya bunge hili. Nishukuru familia yangu, wajumbe wote na wananchi wote wa Buchosa walionipa nafasi ya kuwa hapa, chama changu cha Mapinduzi, mwenyekiti, katibu wa chama chetu cha Mapinduzi. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru sana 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 viongozi wa nchi yetu waliotangulia ambao kwa uwepo wao maisha yangu leo ni bora zaidi. Mheshimiwa Spika, kazi yetu hapa ni kujadili hotuba mbili za Mheshimiwa Rais. Na mimi nimepata bahati ya kuzisoma kama ambavyo wamesoma wenzangu wote, nimezisoma na nimezielewa. Katika kuzisoma kuna kitu kimoja kikubwa nilichokigundua kwamba Mheshimiwa Rais anawaamini sana wabunge wake. Anawaamini sana wabunge wake na anaamini ya kwamba hakuna kiongozi duniani anayefanikiwa peke yake. Musa alichagua wazee. Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake 12. Mtume Muhammad alikuwa na maswahaba wake. Kwa hiyo sisi hapa ndani ni maswahaba wa Mheshimiwa Rais. Ametuamini, amekuja kutusomea hotuba hii. Baada ya kusoma, Mheshimiwa Spika, nimekumbuka kitabu kimoja nilikisoma kinaitwa Checklist Manifesto. Kwa wale ambao wamesoma Checklist Manifesto watagundua ya kwamba hotuba hizi mbili za Mheshimiwa Rais ni Checklist Manifesto mbili. Checklist Manifesto ya kwanza ilikuwa na 2015 2020 ambayo inaonyesha mambo ambayo Mheshimiwa Rais alitaka kuyafanya kwenye kipindi cha miaka mitano. Nikiwauliza kwenye Checklist Manifesto, kazi yako una list mambo yako, unaona una tiki moja baada ya jingine. Kwa hiyo nikiwauliza Waheshimiwa wabunge na wewe Mheshimiwa Spika ya kwamba kwenye miundombinu Mheshimiwa Rais ametiki hajatiki? Nikiwauliza kwenye umeme Mheshimiwa Rais ametiki hajatiki? Nikiwauliza kwenye barabara ametiki hajatiki? Mheshimiwa Rais ni Mheshimiwa Spika, ni mengi yametikika. Sasa tuna checklist manifesto ya pili ya mwaka 2020 2025. Ni checklist ngumu zaidi ya checklist tuliyomaliza. Checklist hii ni ngumu kwa sababu ni checklist ambayo nchi yetu iko kwenye uchumi wa kati. Ni checklist ambayo sio rahisi kama iliyopita. Nimekuja kwenu na ninazungumza mbele yako Mheshimiwa Spika na mbele ya Watanzania wote kuwakumbusha ya kwamba kazi tulionayo ni kubwa. Mengi yamefanyika, kazi kubwa imefanyika. Nampongeza sana rais wetu, nampongeza waziri mkuu, nawapongeza wabunge wote, lakini nataka niwakumbushe ya kwamba kazi tulionayo mbele ni kazi kubwa. Mtu mmoja aliwahi kusema ya kwamba the smallest of implementation is better than the biggest of intentions. Mheshimiwa Spika, kama hatutatekeleza hotuba hii tukabaki na maneno na mazungumzo na hotuba nzuri, hakika hotuba hizi za rais zitabaki ni intentions peke yake, hakuna matokeo yote. Nazungumza hapa nikiwaomba, natokea private sector. Kwenye private sector tuna hotuba nyingi sana, tuna utendaji peke yake. Nazungumza hapa nikiwaomba waheshimiwa wabunge, katika checklist manifesto ya pili 2025 tufanye kazi, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, tusimvunje moyo Mheshimiwa Rais wetu. Nimesoma katika hotuba yake, ukurasa siukumbuki vizuri, lakini akasema kwamba mazao ya bahari yangeweza kuingizia nchi yetu bilioni 320 na kitu hivi kwa mwaka, lakini tunazozipata ni kidogo mno kwa sababu tulishindwa kudhibiti na kusimamia vizuri. Ukiangalia nyuma ya statement hiyo, kwa mimi mwanafasihi nagundua kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa na manunguniko, alikuwa na masikitiko. Na waomba waheshimiwa mawaziri walioko hapa ambao mmepewa jukumu, mmefanya kazi nzuri sana kwenye checklist manifesto ya kwanza, mmeaminiwa, fanyeni kazi, tumikeni, tengenezeni historia. Tuko hapa kujenga historia yetu. Watoto wetu watakapokuja baada ya miaka 20 baadaye waseme ya kwamba maisha yao ni bora sana kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa kaka yangu Majaliwa. Watoto wetu wasimame waseme maisha yao ni bora kwa sababu sisi tulioko ndani ya ukumbi huu leo tutafanya maamuzi sahihi. Nimesimama hapa kuwaomba ndugu zangu, Watanzania wanatuamini, dunia inatutazama.
Tutakachokifanya hapa ndani katika kipindi cha 2025 ni kufanya maamuzi ambayo tutatekeleza ndoto ya Mheshimiwa Rais wetu. Viwanda ni ndoto ya rais wetu. Hakuna viwanda bila kilimo. Mheshimiwa Spika, naomba nikomee hapo. Asanteni sana, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa.